Katika dunia hii mtu anaweza akafungua mlango wa wema. Ule ni mlango ambao unaleta manufaa katika maisha yako, mlango ambao unaleta manufaa ama unaleta baraka katika jamii yako, katika maisha yako. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Psalms 128. Huyo ni mtu ambaye alifungua mlango wa wema, ukaleta baraka kwa mke wake, ukaleta baraka kwa familia mzima, ukaleta baraka kwa maisha yake. Mstari wa kwanza unasema ya kwamba yule mtu ambaye ni mcha Mungu, a God fearing person. Usikie hivi, huo mlango wa wema unafunguka tu wakati the fear of God comes into your life. When the fear of God comes into your life, basi ule mlango unafunguka. Na ule mlango ukifunguka, tunaenda mstari wa pili ambao neno la Bwana linasema ya kwamba huyo mtu ambaye ni mcha Mungu, that God fearing person, yeye atafurahia kazi ya mikono yake. Kisha weza kufungua ule mlango wa wema. Kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anahakikisha ni ya kwamba jambo lolote ambalo unalifanya kwa mikono yako inakuja kufanikiwa, inakuja kubarikiwa, alafu unaifurahia, hata kama ni kidogo namna gani, hata kama ni jambo ambalo watu wakiangalia kwa mawazo yao, kwa macho yao, wanaweza wakadespise hiyo kitu kidogo ambacho unachokifanya, but deep down your heart and even in your life, wewe unafurahia hicho kitu ambacho unachokifanya, kinaleta manufaa kwako. Ndivyo imeandikwa, na hasa hii imeandikwa kwa wanaume wote ya kwamba if you are a God fearing person, the Lord Almighty God will cause you to enjoy the labor of your hands. Atafanya ukafurahie hata kama ni nini inakuja katika mikono yako, wewe daima hautakosa furaha. Basi neno la Bwana linasema hivi, usikie vizuri katika ule mstari wake wa tatu, naye mke wake. Hivyo ni kusema ya kwamba this open door, huu mlango ambao ni wa wema ambao mtu anafungua, una affect maisha yake kwa njia ya furaha, una affect maisha yake kwa njia ya kupanuka, una affect maisha yake kwa kazi ya mikono yake. Na pia neno la Bwana linasema mstari wake wa tatu, this is Psalms 128 and verses 3. Verses 3 inasema vizuri ya kwamba naye mke wake atakuwa kama mzabibu uzaao sana katika nyumba yake. Hivyo ni kusema ya kwamba that God fearing person akifungua ule mlango wa wema, mke wake anakuwa like a fruitful vine in his house. Hivyo ni kusema mke anabarikiwa kwa sababu kuna mlango ambao umefunguka, mlango wa wema. It is my prayer ya kwamba kila mmoja ambao unaonisikiza, Mungu akupatie uwezo, Mungu akupatie njia ya kufungua mlango wa wema kwa sababu ya familia yako, ili familia yako ifaidike. Mungu huwa anaangalia huu mlango wa wema umefunguliwa. Is there any God fearing person in this area, in this family, so that he can open that door of goodness, ili watu wale wengine wote wafaidike. Na Biblia inasema katika huo mstari wa tatu b yake inasema ya kwamba nao watoto wake watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka katika meza. Wakati tunaongea juu ya miche ya mizeituni, tunaongea juu ya olive shoots, na tunajua ya kwamba kitu ambacho olive huwa inatengeneza, it is olive oil. Na olive oil huwa inatumika katika madhabahu, huwa inatumika kumwagiwa wachungaji, huwa inatumika kubariki watu, huwa inatumika, olive oil huwa inatumika kuinua wafalme. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema. Na kwa hivyo watoto wako wakiwa mahali pale, kuna manukato ya mafuta ya madhabahu mtu atakuwa anaipata mahali pale, lakini sio watoto wanazunguka mahali pale kwa meza yako, lakini ile harufu inatokea sio mafuta ya olive oil. Ile harufu ambayo inatokea mahali pale ni ya bangi, ni ya pombe, mpaka unashindwa ya kwamba kwa nini hili jambo liliendelea, mbona hawa watoto wamefungwa hivi? Ni kwa sababu in that family tunakosa mtu wa kufungua mlango wa wema. Ule mlango wa wema ukifunguliwa katika familia, watoto ambao wamezaliwa katika ile familia, Biblia inasema ya kwamba they shall be like olive shoots round your table, watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe mzee ambao unaonisikiza, wewe kijana ambao umenisikiza, wewe mama ambao unanisikiza, fungua mlango wa wema katika maisha yako. Ninakuombea kibali katika jina la Yesu. Ninakuombea neema katika jina la Yesu Kristo, kufungua mlango wa wema katika maisha yako, kufungua mlango wa wema katika maisha, ili watoto wako wakafanikiwe, because huu sio wakati Ambao tunaketi chini na kuweza kublame moja na mwingine. Hapana, ni huyu kijana ndiye alianza madawa ya kulevya, ni huyu mzee ndiye alianza mambo ya pombe. Hapana, ni huyu mama huwa hafanyi 1 2 3. Nimekufundisha neno. Katika dunia hii kuna milango miwili ambayo kila mtu ambao unaonitazama una uwezo wa kufungua ule milango. Mlango wa kwanza ni mlango wa wema, mlango wa pili ni mlango wa ubaya. Usikie vizuri sana. Kuna watu ambao wamefungua milango ya wema, watu wao wote wamefanikiwa. Na mlango wa wema tunaupata wapi? Kwenye kile kitabu Psalms 128, Psalms 128. Na basi neno la Bwana linasema ya kwamba verses 4, yule mtu ataweza kufanikiwa, yule mtu ataweza kubarikiwa. Lakini tuangalie mstari wa 5 ambao unaosema vizuri ya kwamba naye Mungu atambariki yule mtu amefungua mlango wa wema toka Zayuni. Mungu atambariki kutoka Zayuni. Kuna baraka ambazo huwa zinatoka kwa Mungu. Kuna baraka ambazo huwa zinatoka mbinguni kwa Mungu, katika mlima wake mtakatifu, katika mlima wake mtakatifu. Anasema ya kwamba Mungu atambariki kutoka mahali pake patakatifu na katika mlima Zayuni. Usikie vizuri siku hii ya leo, kama mbingu haina nafasi yako, kama mbingu haiwezi ikakutamkia, kama mbingu haiwezi ikafunguka kwa ajili ya maisha yako, so that you can walk and work under an open heaven, ubarikiwe na baraka za mbinguni, basi dunia hii inaweza ikalemea mtu. Lakini neno linasema ya kwamba heri huyo mtu ambaye ni mcha Mungu, yeye amefungua mlango wa wema, atabarikiwa kutoka Zayuni. Hata kama kuwe na kiangazi, baraka za Zayuni huwa hazitegemei majira ya hapa duniani. Baraka za Mungu wakati mwingine hazitegemei majira ya hapa duniani. Kunaweza kukawa na kiangazi, lakini Mungu yeye mwenyewe anafungua baraka za mbinguni. Kunaweza kukawa kuna mazito katika dunia hii, more especially nyakati hizi tunazoishi, nyakati za mwisho. Unakuta ya kwamba kuna mambo mazito, unakuta ya kwamba kiangazi, unakuta ya kwamba mambo yamerudi chini mabiashara, unakuta ya kwamba watu wanafutwa kazi, unakuta ya kwamba magonjwa yameongezeka. Lakini pamoja na hayo, ni ombi langu that God will bless you from Zion. That is what the Bible says in the book of Psalms 128 and verses 5, ya kwamba Mungu akubariki kutoka Zayuni, maana umefungua mlango wa wema katika maisha yako. Umefungua mlango wa wema kwa ajili ya mke wako, umefungua mlango wa wema kwa ajili ya watoto wako. Basi hiyo familia mzima ikafanikiwe na ibarikiwe kutoka Zayuni katika jina la Yesu Kristo. Sikia hili neno, mstari wake wa 6, neno la Bwana linasema, na Mungu atamfanya huyo ambaye amefungua mlango wa wema, atamfanya aone watoto wa watoto wake. Hivyo ni kusema ya kwamba hakutakuwa na premature death. Mungu atafanya uone watoto wa watoto wako, ikimaanisha hakutakuwa na premature death, ya kwamba Mungu atahakikisha umeenda miaka yako yote, umefurahia maisha yako mpaka umeona watoto wa watoto wako, miaka yako utatoshelezwa miaka yako. Ninaomba ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Fungua my brother, my sister, fungua mlango wa wema kwa maisha yako, basi Mungu atafanya ukaone watoto wa watoto wako in the mighty name of Jesus Christ. That is Psalms 128. Ninaomba ikatendeke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ikafikiane kwa maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Kumbuka mstari wa kwanza verses 1 tumesoma, heri yule mtu ambaye anamcha Mungu. Huyo mtu ndiye atayeweza kufungua mlango wa wema. Watu wengi ambao tuko, unakuta ya kwamba the fear of God is not in our heart, ndiposa hatuna uwezo wa kufungua mlango wa wema. It is my prayer ya kwamba kuanzia siku ya leo you will open your heart and your mind to receive the fear of God so that you can open that door of goodness for the sake of your family, for the sake of your life, in the mighty name of Jesus, even for the sake of the work of your hands. Nimekufundisha hivyo ndivyo Psalms 128 inaongea juu yake. Ninaomba hili jambo likatendeke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.